Lakini 17 ndio ulikuwa ujumbe hasa. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula na kusaza, mimi nipo hapa ninakufa kwa njaa. Akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Ujumbe wetu ulikuwa una kichwa kinasema rudi nyumbani. Ndio ulikuwa kisa na kichwa cha mahubiri, rudi nyumbani. Kwa nini rudi nyumbani? Tulianza kwa sababu leo na summarize alafu nifike kwenye lengo. Tulianza kueleza habari ya kituko alichokifanya huyu bwana mdogo wa wakati ule, ambaye Biblia inasema baba yake alikuwa na wana wangapi? Wawili. Lakini mdogo kwa maajabu, toba msaidie mtoto, kwa maajabu mdogo ndiye aliyeanza kudai urithi. Wakati kwenye maisha tuliyoyazoea siku zote mkubwa ndiye anaanza kuomba urithi, lakini huyu mdogo ndiye aliyeanza. Niliwaambia sababu tusimlaumu sana. Niliwaambia yawezekana aliyefanya huyu mdogo mtu adai urithi kabla ni tabia ya baba yake, tabia ya baba yake na kaka yake. Yawezekana tabia ya kaka ilimtisha, akajiuliza swali, kama baba atakufa alafu akabaki kaka kwa tabia aliyo nayo, hivi mimi nitaambulia chochote? Nilikwambia juzi ile kwamba fisadi, kuna watu wanasema mafisadi serikalini, mafisadi. Ufisadi hauanzii serikalini, ufisadi unaanzia kwenye familia. Nilikwambia ukiwa na watoto wawili watatu utajua tu kafisadi ni haka, huyu mwingine anaweza katunza wenzake. Nilikwambia wewe unamwambia mtoto mwingine kawatafute wenzako chakula tayari, kanafika mlangoni kanarudi kanasema hawapo, kwa hiyo nipakulie mimi niendelee. Unajua tu akakafisadi. Unajua kabisa pale kwa familia yako kuna watoto wengine wakubwa wengine wadogo. Unamkuta huyu mkubwa hawezi kuwa na huruma na wadogo zake, anang'ang'ania nyama mpaka ya mwisho wakati anajua pana mtoto mdogo. Anagombania chai mpaka ishe wakati anajua pana mtoto mdogo. Hiyo ni dalili ya kwamba huyu ni fisadi. Kwa hiyo ufisadi unaanzia kwenye familia. Haka fikiria, bwana mdogo aliiona tabia ya kaka yake ya kwamba huyu kama baba atakufa bila mimi kupata cha kwangu, imekula kwangu. Na niliwaambia wewe, angalia familia nyingi ambazo baba akifa, kama aliacha mashamba, ng'ombe, kuku, baiskeli, vitu gani, unakuta kaka mkubwa kama ni fisadi anakusanya kila kitu, mashamba yote ya kwake, ng'ombe zote za kwake, baisikeli za kwake, vitu mbalimbali vya kwake. Wadogo zake wakisema, kaka sasa rudi mashamba ya kwangu, sijui na nini ya kwangu. Sasa tabia kama hiyo, niliwahi kusema siku moja maombi ambayo sio mazuri. Ukiwa mbaili namna hiyo, huwezi kutunza ndugu zako. Unang'ang'ania mali ya baba zenu, unataka zote ziwe za kwako. Unajua unachokitafuta nini? Unatafuta wenzako wakuombee urest in peace. Kwa sababu siku zote mnyonge hana kwa kwenda. Mnyonge siku zote kimbilio lake ni Mungu. Akikimbilia kwa Mungu ndio kimbilio lake. Ndio maana kuna watu wanaonea watu kwenye familia zao, wamenyang'anya mashamba yote ya kwake yeye, kila kitu cha kwake yeye. Rafiki, unajitafutia kifo, kwa sababu ndugu zako huenda wakaomba maombi mabaya kwamba sasa kama huyu kang'ang'ania mashamba yote ya ndogo ya kwake, mashamba ya wapi ya kwake, hivi nafikiri wadogo zako watakuangaliaje? Na wengine mko hapa una wadogo zako, hebu kama hujagawa mashamba, na kusii katika jina la Yesu, achilia baadhi ya mashamba, achilia baadhi ya mali alizokuachia baba yako, alikupa ili utunze na wadogo zako, sio zote za kwako mwenyewe. Shamba lote la baba yako unalima mwenyewe. Sasa wengine Unafikiri wale si wana? Unafikiri wao sio wa baba yao? Sasa wao watarithi lini? Mwangalie jirani yako, mwangalie, alafu ukiona mkubwa mkubwa hivi muulize una wadogo zako. Anasemaje? Anawatunza tunzaje wadogo zake? Anawasaidia saidiaje wadogo zake? Kwa hiyo dhambi ile ilifika mahali ikamfanya yule mdogo alipopewa vya kwake, hata hivyo hakuwa na uhakika kama nikibaki hapa vitabaki salama. Kakusanya vyote, kaenda nchi ya mbali. Amefika kule ndo kakutana na malaya, mabingwa wa kuchuna. Maana wako mamalaya ambao ni wataalamu. Yaani ukikaa vibaya wanakufilisi kabisa. Wanakufilisi mpaka akili yako yote inapotea. Ndio maana hapa nimezungumza sana kwamba maisha ya wengi unayoyaona sio ya kwao, ya kwao yamefilisiwa na shetani. Kuna vijana wengi unaowaona hapa wanapambana na hali zao, sio kwa sababu ni masikini, hapana. Wanapata fedha kuliko walio na fedha, lakini matumizi yao ni mabaya. Kwa nini? Wanaishi nchi ya mbali. Nchi ya mbali ni mahali pasipo na Mungu. Nchi ya mbali ni mahali ambapo mtu anakuwa ametawaliwa na shetani. Hakuna nchi ya mbali duniani. Nchi ya mbali ni mahali pasipo na nani? Na Mungu. Sasa wewe angalia maisha yako unavyoishi. Nilizungumza hapa kwamba Mungu amenituma ili niseme na vijana wa maeneo haya, vijana wa Kiwira, vijana wa Mabuli, vijana wa Kisanga, vijana wa kijiji hiki, wa kata hii, niseme nao kwa ambao hamjapata nafasi ya kuimba, mmesamehe. Ambao hamjapata nafasi ya kuimba, mmesamehe. Ambao hamjapata nafasi. Nafahamu mnavyohangaika kulima bustani. Ambao hamjapata nafasi ya kuimba, mmesamehe. Mna amani hata mkija kuimba baadaye. Amen. Mjue hata wewe ungekuwa mratibu ungefanyaje? Kwaya leo zimekuja nyingi kuliko muda. Kwa hiyo mengine mwe mnasamehe tu. Tunajua mlijipanga, mlijiandaa, lakini kule mwishoni nitajaribu kusummarize ili niwaachie muda angalau kidogo kila mmoja aimbe. Zimebaki kwaya ngapi? 4. 4 ni kama dakika 20. Gawanyika. Hayo maisha sio ya kwako. Maisha hayo sio ya kwako kijana. Na wewe mwenyewe unakubali, unasema kweli mchungaji, kama nguruwe nafuga, kama kuku nafuga, kama kulima nalima, kama shamba ninalo, ila nashangaa kwa nini mimi ni masikini? Sio kwamba ni masikini kwa sababu wewe ni masikini. Shetani amekuonea, amenyang'anya haki yako, amenyang'anya nguvu uliyokuwa nayo inatumikia kwake. Hasa wewe umegeuzwa jini la kata hii. Yaani wewe uchakalike wale wengine, wewe uchakalike wajenge wengine, wewe uchakalike wafaidi wengine. Kwa nini? Kwa sababu umeruhusu akili yako itawaliwe na shetani. Na bahati mbaya tukihubiri unasema wamekosa cha kufanya, hawana kazi ya kufanya, wamekuja kutafuta hela. Jamani, tungekuja kutafuta hela huku kwenye migomba huku. Eti Magemo, una hela? Una hela za kufanya kina Mgogo waje huku? Hela kuna mahali ziliko ambako ukienda unajua kweli hela kule zipo. Huku kwenye migomba huku kuna hela huku. Wewe mwenyewe hapo mwingine umetoa 10,000 na kuuma mpaka leo, na sijui kama yupo. Ambao hamjapata nafasi ya kuimba, mmesamehe. Mna amani hata mkija kuimba baadaye. Amen. Mjue hata wewe unge Mungu tulionao juu yako, kwa sababu tunaona unavyohangaika mno, unajitahidi mno, lakini shetani amenyang'anya haki yako. Unaitumikia dhambi. Mwenzako wamemweka wazi, wanasema dhambi iliyomfilisi ni umalaya. Wewe dhambi iliyokufilisi ni ipi? Yawezekana na unasema kweli mchungaji, nafanana na huyo jamaa. Maana sasa hivi hakuna dhambi inayotafuna kanisa.
Nikisema kanisa usiweke dhehebu. Nazungumza mchanganyiko wa madhehebu yote. Dhambi inayotafuna makanisa mengi ni dhambi ya uasherati na uzinzi imekamata. Kama tungekuwa na kipima uzinzi kila mlango wa kanisa, kwamba kila anayeingia tunakupima, kikilia te huruhusiwi kuingia. Wangapi ni Wakristo wanaendaga kanisani? Punga mkono. Hebu sema ukweli, sema ukweli. Ukisema uongo ufe. Sema ukweli. Tukipima kile leo kwenye kanisa lako utaingia? Yaani kuna watu mpaka kile kimashine kingezima. Sio tu kupima, kingekufa kabisa. Yaani kwamba huyu mnayenipima ni mzinzi, amevuka viwango. Yaani hata mashine ingelia nui na kusima kabisa. Maana wanawake ulionao, wanaume ulionao, una foleni ya kutisha. Hivi kweli mashine ingefanya kazi kweli? Hebu niambie tu, mwangalie jirani yako unavyomuona, kimashine kisingezima huyo? Unamuonaje? Kimashine kingemruhusu aingie kweli? Kuna makanisa mengine asingesali mtu mpaka mchungaji. Huenda na yeye kingesema tete, sasa na wewe uingii. Sasa wakusalisha ibada ndio utafuta sasa. Kuna makanisa yangeabudu bila kwaya. Maana wanapima mwenyekiti, wanakuta ndiye anayekula sauti ya kwanza, sauti ya pili inaliwa na sauti ya tatu. Yaani wangekuta mule wamekulana wote, kila mmoja na kanyaga mwenzake. Huyu mpiga vyombo anakula yule, huyu solo analiwa na yule. Yaani kwaya ndo tusingepata kabisa. Sasa hivi inatisha. Ndio maana saa nyingine makanisa mengine mchungaji hawezi hata kukemea uzinzi, hawezi. Maana anasema nikikemea nabaki na nani? Mpaka wanamletea na mashitaka mchungaji. Unajua siku hizi kuna kesi za ajabu. Yaani bila aibu. Siku hizi yani watu ni tupepo kutoka kuzimu kabisa. Yaani anaenda kwa mchungaji kushitaki mpenzi wake ameibwa na mwibakaya mwenzake, sio mume wake, mpenzi. Anasema yule kaka nilikuwa natoka naye, sasa nani yule naye amemchukua mchungaji, naomba tukutanishe. Ndio unajiuliza, hivi wewe ni mchungaji wa kanisa au wa mapepo ya kuzimu? Yaani wamefika mahali wanagombea vimada kanisani, alafu wewe usuluhishe hiyo kesi. Hai! Wachungaji mna kazi. Hii mizigo mingine mlioibeba kanisani, kwa kweli mna kazi. Lakini naelewa kitu gani kinafanya msiwakemee. Kwa kuwa watu wapo siwezi kusema, mtaniuliza kwa wakati wenu. Najua kinachofanya msiwaambie, najua. Ila kwa kuwa Wakristo wenu wapo sitaki kusema, kwa sababu wasingekuwepo ningesema njaa wakati mwingine ndio inayowasumbua, lakini kwa kuwa wapo sitaki kusema. Kwa kuwa wapo sitaki kusema kwamba njaa saa nyingine inawafanya hata mulee na watu waliooza kabisa, ila kwa sababu mnachukua sadaka mnasema mwache na fuingili zake, lakini kwa kuwa tunachukua sadaka tutamvumilia hivyo hivyo. Watu wanasema wanakuja mchungaji huyu ni malaya. Okay, nitaliangalia kichungaji, nitaongea naye polepole. Mambo haya yahitaji haraka. Unafukuzaje CRDB benki? Unafukuzaje NBC? Unafukuzaje benki kata kwenye kanisa? Unafukuzaje? Na bahati mbaya sana, majitu yanayofanya dhambi za kutisha ndio matoaji. Ndio kitu ambacho wachungaji kinawachanganya. Wangetamani kuyakemea, lakini ndio yenye hela. Hawa ambao wanaishi maisha matakatifu wabaya.
Sasa mchungaji anajiuliza, abaki na watakatifu wa baili au na huyu mwenye dhambi mwenye sadaka? Unajua huu ni mtihani, tusiwalaumu wachungaji, ni mtihani. Kanisani hizo lugha utanunulia simenti. Mimi sasa hivi ngoja nitangaze na biashara kidogo. Sasa hizi nimefungua duka la kuuza simenti, choka, vitu gani. Unafikiri nitakupa kwa sababu unasema Bwana asifiwe mchungaji, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, peleka kule, hapa hela. Sio mchungaji wangu wewe nakuamini. Niamini kwenye madhabahu, hapa hela. Kwenye duka langu la simenti hela. Kwa sababu ni duka la mtumishi nitakopa. Ukope. Wakati Biblia imetuambia tuwe mawakili, mimi ni mwakili pia wa mali zangu. Na kukopeshaje mtu sura imekaa tu mkao wa kuzurumu? Alafu ndo nikukopeshe, baadaye ndo nije nianze shetani ashindwe. Ashindwe wewe ulikuwa umuoni. Kwa nini ukope simenti wakati simenti sio dawa kwamba utakufa? Sio subiri ukipata hela. Tungekuwa tunauza vidonge sawa, umeokoa maisha ya mtu atakufa. Simenti unajenga kwa raha zako. Wenye madeni wa kukopa msije pale kwangu pale, msije. Nendeni kwa kina Mwafura, wao wana mitaji mikubwa kidogo. Haleluya Mwafura. Mwendeke kwa kina Eliudi kule, angalau hao wenzetu wako vizuri kidogo. Sasa mwenzenu unaanza tu tena uje na mkopo tena, sio kuleteana majaribu. Na maanisha nini? Na maanisha kila kitu, kila mtu anahitaji watu wanaoweza kumsupport. Sasa wachungaji saa nyingine mmeroga injili zao, tena wengine ndio mnakazana, mchungaji huyu ni mzee wa kanisa mzinzi, huyu nani nani, kwani usifukuze? Haya, nikifukuzwa kabaki wewe sasa, tunajengaje kanisa? Tena hao wanaoshitaki shitaki hata sadaka hawatoi. Mchungaji huyu mtoe kabisa kanisani. Haya, namutoa, changia sasa. Haleluya, haleluya, haleluya zako ndio tutaenda kupeleka dukani. Ndio maana nilikuwa nawaambia juzi juzi huko Mbalizi, nimewaambia sasa hivi wachungaji mkae macho. Mkristo yoyote asiyefanya kazi mkalisheni kikao. Msidili tu na dhambi kwamba siwe mlevi asiwe nini. Hayo mnawaandaa kwa safari ya kwenda mbinguni. Lakini kwenda mbinguni hawaendi kesho. Bado wapo duniani, wataishije? Watakula nini? Watafanya nini? Lazima mjali na maisha yao ya kimwili pia. Ndio maana tuliwaambia hata muda wa ibada lazima mkalkulate vizuri. Sio watu wanashinda kanisani hawafanyi kazi. Wanashinda kugonga ukuta kila siku. Jumatatu wako kanisani, tunashinda kanyaga shetani kanyaga. Jumanne kanyaga shetani kanyaga. Jumatano kanyaga. Sasa ukikanyaga ndio utatengeneza chapati. Utamtengeneza shetani chapati. Lazima watu wafanye kazi. Tupange muda. Wakina mama siku fulani, vijana mkawe kazini. Vijana siku fulani, kina mama kazini. Wababa siku fulani, wengine kazini. Leo ni ibada ya watu wote, sawa. Kuwe na muda, sio watu wanashinda kanisani hawafanyi kazi alafu wako tu mle ndani. Ukristo haukuja kuleta umasikini, no. Tumemwamini Mungu anayetutajirisha, tumemwamini Mungu anayetuinua viwango, na huwezi kutajirika bila kufanya kazi. Sio mimi niombee nitajirike. Tukuombee utajirike. Unatajirikaje? Unafikiri kuna mahali utakuta watu wamedondosha hela? Ndio watu wanakuwa na mawazo ya kipepo, anaangalia njiani, ni Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, mtu adondoshe hela. We pepo kabisa, unataka watu wadondoshe hela? Kwani usidondoshe za kwako na wewe waokote? Chakalika, fanya kazi.